Na nimeona watu wanasema kwa gazeti ya kwamba siku hizi hakuna opposition, opposition wamelala. Sasa kama kazi inaendelea vizuri, wezi wanashikwa, maendeleo inaendelea, maji iko, rais anafanya kazi, sasa tupinge nini? Unataka tupinge nini jamani? Unajua sisi hatukuwa kupinzani ya kupinga tu, tulikuwa tunapinga saa ile mambo iko mbaya. Saa hii mambo inaendelea. Mbona ukiiba pesa ya wananchi unashikwa, ukiona ukifanya dhuluma unashikwa. Na rais ameenda tena amefanya kazi zaidi, amepatia Matiang'i mtu ya kwetu kazi kubwa. Sasa tunapinga nini? Tunapinga nini sasa hapa? Sisi tuliwacha kupinga ovyo ovyo. Kuna wengine sasa hivi wanajiandaa kwa upinzani, tafadhali muendelee. Hakuna pale Biblia imeandikwa lazima sisi ndio tukue opposition. Hata sisi tumechoka. Mimi nilishikwa wakati mmoja, niliwekwa Pangani siku 6, siwezi kurudi huko. Kwa hiyo sasa huko na nguvu mingi, endelea tu na Mungu atakuona huko mbele. Ya mwisho nataka kuongezea vile chairman yangu amesema, hii mambo ya punguza mzigo ama ni punguza punda mzigo. Sasa Ekuru Aukot anasema county itakuwa na constituency moja. Yeye hata amesahau pale yeye ametoka. Yeye anatoka Turkana. Turkana ni nusu ya nchi ya Kenya. Ukifanya Turkana county yote constituency moja, sasa nani atakuwa MP huko? Unajua hata kama unapunguza mzigo kwa punda, lazima ufanye balance. Utoe pande hii kidogo, utoe pande ile kidogo. Sisi tunataka katiba ibadilishwe, lakini tunataka katiba ibadilishwe after serious consultation na wananchi, maoni ya wananchi imesikika. BBI walete ripoti yao, then tuone pale gani tutabadilisha na pale gani tutaweka. Na ikikuja hapa Kisii wakati hiyo itapita haraka sana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Ningezungumza mingi sana hata mimi vile baadhi amesema. Unajua sisi tunalipwa kwa kuongea. Vile unaongea zaidi ndio unaongezewa pesa. Sasa leo wacha niwachie hapo, jua ni kali, tutarudi siku nyingine kuongea. Asanteni sana.